Vijana oye! Kakamega tibim! Wamama ria! Naona mmejaa kweli kweli. Sasa mimi naitwa Mheshimiwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti Trans Nzoia. Nimewaletea salamu za Trans Nzoia. Mmepokea? Wengine wanashangaa sana mimi nimekonda. Nilikuwa nimenona kama Malala, lakini tumeibiwa mahindi yetu kule Trans Nzoia, mnajua. Na ndio maana unaona nimekonda leo, si ndio hiyo? Kule Trans Nzoia pahali natoka, wametuambia tuachane na ugali, tuachane na mahindi, tupande ile inaitwa avocado na makadamia. Nyinyi mnajua makadamia ni nini? Sasa mimi I want to send one strong message. Murkomen na watu wako. Huyu anaitwa Kijana Power, Kijana Tibim, hawaogopi. Sawa sawa. Kama wewe, if you want to be a leader, you have to lead by example. Kwako Murkomen umepanda avocado ngapi ndio uambie watu wapande avocado? Sawa sawa. Huwezi kuja hapa uambie watu wapande avocado na kwako hata hujai kula avocado maisha yako. So we need to live by example. We cannot be leaders who pretend to lead the people. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya rafiki yangu mkubwa anaitwa Cleophas Malala. Mliona ile wakati ulikuwa kule maandamano kule Nairobi, yeye ndiye alikuwa anatuonyesha left right, left right, left right. Mlichagua shujaa, nataka niwapongeze kwa kutuchagulia shujaa Malala. Wananchi wa Kakamega, kwa ishara ya mikono ni wangapi wanasapoti Malala kwa moyo yao yote? Na mimi nikiwa kijana mdogo, mimi ndio kitinda mimba kule bungeni. Na nikiwa kitinda mimba, mimi ndio kiboko yao. Ile wakati tuliongea mambo ya shuga, walisema sisi ni vijana hatuna tabia. Saa hii tunaongea mambo ya mahindi, bado tabia ni ile ile ama ime change. Sasa nataka niwaambie, tulikuwa na mswada juzi, mswada ya kupea wamama viti, inaitwa two-third gender rule. Na hiyo mswada imekuwa ikianguka, hii ni mara ya nne. Mara ya kwanza ilianguka, mara ya pili ikaangushwa na bunge, mara ya tatu imeanguka. Saa hii mara ya nne wanatuambia tungojee next year itapita. Mimi nataka niwaambie wabunge ambao waliangusha ni wale wale, wamama ambao wako kwa hiyo bunge ni wale wale, spika ambaye ako kwa bunge ni ule ule, Aden Duale ni ule ule. Hakuna mahali hiyo mswada itapita. Nataka niwaombe hiyo mswada irudishie wananchi, the people of Kenya. The power belongs to the people of Kenya. The power belongs to the people of Kenya. Hiyo mswada irudishie wananchi waamue kupitia kwa referendum. Na ule ambaye anatunga sheria ya referendum, baadhi ya mambo ambayo mweke kwa referendum, mseme kwamba wa mawaziri wote watoke kwa parliament. Kama saa hii tungekuwa waziri Matiang'i ako kwa parliament na vijana bodaboda wameshikwa, ningemshika mashati nimwambie fungulia vijana wangu. Lakini saa hii vijana wa bodaboda wanashikwa na hakuna huyo jamaa tutampata wapi? Hayuko kwa parliament. Saa hii hata mkiuliza who is the minister for water, mnamjua? Who is the minister for transport, mnamjua? Because they were never elected by the people of Kenya. That's why hamwajui. We cannot progress kama our constitution iko vile iko hivi. Ni wangapi wanakubaliana na Caleb Amisi? Unakubaliana? Na wale ambao, nikimalizia, nataka niwaambie mtu asikuje akadanganya Waluhya wamegawanyika. Waluhya wako kitu kimoja. Mimi ni kabila ya Maragoli, na kule Saboti mnajua ni Wabukusu wako huko, na walinipigia kura. Waliangalia kama mimi ni Maragoli.
Si waliangalia kiongozi? So Luhyas are very much together. It is our leaders who are divided. Ukisema kwamba kama wewe Khalwale umeamua watu wanaenda Sugoi, ulikaa na nani wakaamua? Ile kiongozi ambaye tunatambua ambaye alitozwa na Atwoli alikuwa Musalia Mudavadi, ndio kiongozi wetu kwa sasa. Na mimi nimepea ilani kama kijana chap chap, nimepea Musalia, tumekuwa naye nikamwambia Musalia, I've given you only 2022. 2027 Muluya asinisumbue kwa ballot nikiwa president. Asanteni.
Kakamega, eh? Kakamega, Senator.
Haya basi, asante. Sasa tuende kwa boda kule Busia, mama wa nguvu ambaye ako na indumbu indumbu, anaitwa Mama Florence.
Asante. Watu wa Kakamega hoye! Mrembe, mrembe handi. Kwanza nataka kuwaletea salamu tatu. Ya kwanza nawaletea salamu ya watu wangu wa Busia County, nawapenda sana. Mumepokea? Hata hapa najua kuna watu wangu wa Busia. Nawapenda sana. Salamu ya pili ni ya kutoka kwa party leader wangu, the people's president Raila Amolo Odinga. Mmepokea salamu? Ya tatu ni ya kutoka kwa gavana wetu wa Kakamega tunayempenda sana, Gavana Oparanya. Mmepokea? Asanteni sana. Leo nimekuja hapa kusupport Senator Malala ambaye ni my younger brother, kwa sababu tunafanya kazi na yeye karibu sana. Na pesa tumekuja nazo ziko hapa chungu mzima. Ndio traders wetu wapate nini? Basi. Leo basi mtaenda nayo. Pesa iko hapa mingi sana. Hata hapa kuna pesa ya Raila Amolo Odinga imekuja na Senior Counsel Orengo. Nataka kusema kwa haraka ndio tusikie ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Nataka kusema ya kwamba Malala is the next big thing in Kakamega County. Mumejionea ama mjaona? Malala ndio huyu hapa, he is the next big thing. Gavana wetu Oparanya, yeye ataenda national government 2022. Si ni kweli? Pahali baba anaenda hawezi wacha Gavana Oparanya. Watasonga pamoja. Tuko pamoja? Yeye ataenda huko juu awaletee bendera hapa. Na kazi ifanye nini? Iendelee. Hiyo ndio sisi tunataka. Sure bet. Hapo. Nataka kusema mambo ingine. Mambo ya 2022. Safari ya kesho upangwa? Si leo tumeanza kupanga. Mumeona Mangidi ama mjamuona? Mmemcheki? Si yuko hapa? Mumecheki Senior Counsel Orengo? Amekaa hapa kwa kichwa ya Raila Amolo Odinga. Na simuona Musalia Mudavadi hapa? Hawa watatu watatupatia mwelekeo pahali Kenya 2022 tunafanya nini? Tunaenda. Na pia nisisahau gavana wangu Sospeter Ojaamong Busia, wote watakuwa kwa hiyo group. Tuko pamoja? Twende wote tufanye kazi 2022. Corruption lazima iishe. Na kabla sijaongea mambo ya corruption, mimi mwenyewe vile mnaona niko na afya hivi, mimi nilikunywa maziwa ya Nyayo. We were the pioneer students. Tulianza kunywa maziwa ya Nyayo mpaka tukamaliza class 7. Kwa hivyo pelekea Baba Moi salamu, mwambie sisi tumekunywa maziwa. Arudishie watoto wetu maziwa pia hao wakunywe. The counties cannot develop kama 200 million kila quarter inachukuliwa inarudishwa national government. Tunataka senators waangalie hiyo mambo ya health. Hiyo pesa ya 200 million inakatwa, inaenda wapi? Because this equipment, the medical equipment, they were forced into the counties.
Counties zingine hata hazikuwa zimetengenezewa theater, but they were forced to take that equipment. Na hizo equipment in most of the counties zimekaa tu hazitumiki. But yet kila quarter hizo counties zinakatwa 200 million. Hiyo 200 million ingekuwa inabaki the whole year. Hospitali zenyu zote zingekuwa na madawa. Hospitali zenyu zote zingekuwa na theater mzuri, ma CT scan, kila kitu. Tunataka senators waangalie hiyo jambo na mkaze kamba tafadhali, msiwachilie hiyo jambo. Mimi sitaki kuongea mambo ya mahindi. Watu wa mahindi, Mheshimiwa Tiren, Mheshimiwa Kamket wameongea. Lakini tunataka kusema kitu moja. Kama corruption imeharibu mahindi, kama corruption imeharibu sukari, corruption imeharibu pyrethrum, corruption iliharibu cotton, ile sisi tulikuwa tunapanda Busia County. Ni nini haitakuja kuharibu hiyo avocado tunaambiwa tupande? Si hao tu ndio watakuja kuharibu? Hao wenyewe ndio tena wataleta cartels wale wanaharibu hiyo avocado wanatuambia tupande. Kwa hivyo kila mtu aendelee kupanda ile crop inapandwa. Na nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kutupatia support ya kurudisha hiyo mswada ya kurudisha mambo ya BT cotton. Tunataka tuanze kupanda BT cotton ndio sisi tuanze kuwa na Rivatex zile zinafanya zitutengenezee nguo vijana wetu wapate kazi. Kwa hivyo nataka kushukuru Rais kwa hiyo support umetupatia watu wa bunge kurudisha hiyo mambo ya BT cotton. Tunataka kutoa hiyo ban ilikuwa ndio watu waanze kupanda BT cotton. Sitaki kuongea mambo mengi, serikali mumeiona hapa, Raila Amolo Odinga hako hapa, Gideon hako hapa na Mudavadi alikuwa hapa. Cleo yuko hapa, yuko in charge. Kwa hivyo mtu yoyote ule ameenda kwa sababu ya tumbo, sisi hakuna siku ile tumekuwa divided. Tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Ule ameenda aende peke yake. Tuko pamoja. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana. Pesa tumekuja nayo, tutawachangia muende na basi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tukimalizia upande wa wabunge, tuko na seneta jirani, seneta wa Kisumu, Bwana Outa, aje atusalamie.
Watu wa Kakamega mjambo? Watu wa Kakamega mrembe? Ai, kwa nini umekaa hivi? Umekaa kimya ama mko na furaha ama namna gani? Kwanza nataka nitoe salamu kutoka Kisumu County. Umepokea? Mimi ndio naitwa Fred Outa Nyarwath. Na kule Kisumu unajua ni jirani wa Kakamega, ambayo ameongozwa hapa na rafiki yangu jirani anaitwa Cleo. Cleo Malala. Wangapi wamependa Malala hapa? Na hapa pia tuko na sister yetu inaitwa Scoop, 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 Scoop. Hapo hapa Sionga. Vijana ukikaa hapo mbaya utaskupiwa. Kaa chonjo. Asante my leaders, my minority leader, Senior Senator James Orengo. No, no, no. Sio ya. Na rafiki yetu ambayo nimeheshimu kabisa, Senator wa Baringo, Bwana Gideon Moi. We want to thank you for coming to support Cleo. Ndio hiyo mradi endelee mbele. Kalam Maduong. Huyo anaitwa Kalam Maduong. Wakati wa Yugi, huyo ndio anaitwa nini? Kalam Maduong. Yeye ni kalam kubwa. Akienda anaweka hii cheki ya 500 5 5 jirongo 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 jirongo. Hako hapo. Kwa ufupi, wameongea mingi sana. Na kule Kisumu siku hizi tuna music ambayo imetokea. Tunaita soko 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 I like it. Unaweka hivi. Soko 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 I like it. Kule Kisumu. Sasa uwanja hapa ya Kakamega bus stop iko hapa soko soko mingi. Na watu wanasema soko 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 I like it.
Nimeona kila mtu ako na dramu yake hapa Kakamega. Wanaangalia 2022. And mimi nikiangalia huko nasema soko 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 soko, I like it. Kwa maana wangapi wamekubali tuwe na referendum ya 2022? Ndio nataka nione hiyo. Asanteni. Sasa hiyo mambo engineer ambayo wameanza hiyo kazi, Building Bridges Initiative, kujenga daraja, ni engineer Raila Amolo Odinga, na inspector wake ni engineer President Uhuru Kenyatta. Wamekaa hapo na Wanakenya sema soko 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 soko, I like it. Kakamega team. So chunga sana mdomo 2022. Mimi nikiangalia huko naimba tu soko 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 soko, I like it. Utakuliwa na mamba, let me tell you. Vile Raila Amolo Odinga utakuliwa na mamba. Nani hapa Kenya akisema leo hakuna soko Kakamega na amekuja hapa, itakuwa na soko? Hakuna. Baba Kenya mzima amesimamia na watu wa Kenya kidete. Kama iko madeni ya kulipa hapa Kenya, ya Kenyatta tumelipa, Uhuru amemaliza, atamaliza yake, na sasa yeye ndiyo engineer ya kuinspect daraja. Soko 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 soko, I like it. Umesikia hiyo maneno? Hebu niwekee hiyo nyimbo. Seni, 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 seni. Na na na. Na na na. Money, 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 money. Na na na. Money, money. Soko, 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 soko. Thank you very much.
Kakamega, Kakamega.
Haya, asante. Huyo amekuwa seneta wa Kisumu County, na kwa sababu ya hiyo vijana wote leo tunaenda signature kusuku suku suku suku. Sawa sawa. Tukitoka hapa tunaenda wapi? Signature. Basi. Haya basi. Sasa mnajua Kenya hii tuko na mahasla real na mahasla bandia. Hasla real na hasla bandia. Leo tuko hapa na yule hasla real anaitwa Cyrus Jirongo Shakaraka. Asante.
Mheshimiwa Senator Gideon Moi, Mheshimiwa Senator James Orengo, waheshimiwa ambao muko hapa siku ya leo, mimi nilikuwa ninasema nitaanza siasa mwaka ujao, lakini Mheshimiwa Gideon akaniambia naenda Kakamega tarehe 1, na siendi Kakamega kama hatuendi na wewe. Kwa hivyo nimekuja mapema kidogo. Ningependa nikuje mwaka ujao kuanzia mwezi wa 6. Na kwa sababu nimekuja, lazima niwaambie nafikiria nini, si ndio? Lazima niwaambie mimi naona Kenya iko namna gani.
Jambo la kwanza nishukuru kijana Malala, rafiki yake yangu mkuu alikuwa mzee Malala Meja, na nishukuru Toto, anafanya kazi nzuri. Ni kijana ambaye amehangaika na ameamuka, na muunge mkono. Ya pili, nataka kushukuru hawa viongozi wote kwa sababu wamekuja na nia ya kusaidia wafanyabiashara wa hapa Kakamega. Mimi sitazungumzia siasa ya 2022 kwa sababu tumetoka kura last year. Mimi nakumbuka na mimi naunga Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila mkono kwa kusikizana kwao. Na yale walituambia yalikuwa maneno mawili. Jambo ya kwanza, waweke Wakenya pamoja. Sio ndio walisema? Hawakusema 2022. Walisema tuweke Wakenya pamoja. Jambo lingine wametuambia ni kwamba tupigane na ufisadi. Hawajatuambia 2022. Kwa sababu mimi naamini 2022 Mungu atatuambia kiongozi. Unanielewa? Kwa hivyo niko hapa kwanza kusupport Kenya tukae kama jamii moja. Jambo la pili, tupige ufisadi vita. Na mimi nimekuja na nikauliza Malala asubuhi, hapa Western mnapanda mahindi, na mimi ninasikia wale watu wanazungumza na wanapiga nduru mambo ya mahindi ni Cyrus Tiren, Keter na Kutuny, na iko Kamket na wengine. Lakini nyinyi mlichagua viongozi hapa, sijasikia wakizungumza maneno ya mahindi. Na nilifikiri kazi ya kupigia kiongozi kura ni awe mtetezi wa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sioni kazi ya utetezi ikiendezwa vile inatakikana iendeshwe katika mkoa huu wetu wa Western Province. Na iko sababu. Najua tulikuwa na nchi hapa jirani inaitwa Kongo siku hizi. Ilikuwa inaitwa Zaire, iliitwa Kongo ikakuwa Zaire. Yule mtu alikuwa kiongozi wa hiyo nchi alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko alichukua uongozi kwa kumuua Patrice Lumumba. Patrice Lumumba uongozi yake ilikuwa karibu uongozi wa Nyerere. Alitaka watu wakae pamoja, kila mtu afurahie matunda ya nchi yake. Lakini huyu kiongozi ambaye ni marehemu Mobutu Sese Seko alichukua uongozi kwa mbavu na akachukua rasilimali yote ya nchi ya Kongo. Yengine akaweka ng'ambo, akajenga palace yake, hata akaweka international airport kwake nyumbani, akiiba tu kupora mali ya wananchi. Uongozi ni maono. Lazima uwe na maono, unataka kutoa nchi yako wapi, uipeleke wapi. Mimi naona tuna uongozi hapa ambaye maono yao ni kwamba tuchukue serikali tufanye vitu viwili. Kitu ya kwanza, tufinye raia. Kitu ya pili, tupore mali ya wananchi. Na mimi sioni kama nyinyi amuoni huyo Mobutu wa Kenya, kwa sababu hako. Na hata ukienda hapa ng'ambo tu kidogo, iko international airport inajengwa nyumbani. Alafu viongozi wenu huko ndio wanaenda kutafuta kitu ya kuweka kwa tumbo. Na hapo awali walikuwa wanatuambia hao ni watetezi ya wanyonge. Mimi nataka nyinyi muanze kuelewa.
Hii maneno tunazungumzia ni maneno mazito zaidi. Hii nchi ya Kongo mpaka sasa hivi ukikutana na Mkongole ni vitu viwili anafanya, aidha anaimba na kucheza ndombolo au ni tepeli, kwa sababu nchi ilimalizwa na kiongozi mmoja. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Na ndio sasa hivi mnaona uongozi, mtu anakuja na milioni 10 kwa harambee, mnasikia mahindi ndio hiyo, mnasikia sijui pipeline ndio hiyo, mnasikia Kenya Power ndio hiyo, mnasikia sijui nini, kila kitu. Yaani kazi imekuwa maono ya viongozi fulani ni kupata madaraka wapore taifa la Kenya. Mimi nataka mjihadhari, na hiyo ndio ililazimisha Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru kuketi pamoja. Iliwalazimisha waketi pamoja ili tujaribu tusimamishe uporaji wa nchi yetu isiende ikakuwa Zaire. Mnanielewa? Isiwe nchi shumumanyi mwambolanga shumanyi. Mimi nataka nyinyi msimame imara. Viongozi ambao wanasumbuliwa na njaa muachane na hao. Na kama wewe unapenda taifa lako na mtu ameingia kwa mambo ya ufisadi, na wewe rais anasema tupige wafisadi, na wewe unafata watu wengine ambao wanakuletea pesa zako zile wamekuibia wewe, wanakuja wanakudanganya nazo kwa harambee, wewe ujue hakuna mjinga amebaki dunia hii. Na hata mimi naangalia huyo Mobutu wetu wa hapa, najua huko sasa ile palace alijenga, akajenga hata na dhahabu akaweka chini dhahabu. Makto alienda huko akuja akatuambia hiyo story, tukashutuka. Marehemu Makto. Naambiwa hata hapa mnauza plot zenu za dhahabu kwa sababu anataka kuchimba dhahabu aenda aweke kwa hiyo palace anajenga. Lakini Mobutu alikuwa kiongozi mjinga zaidi, kwa sababu hiyo palace saa hii nyoka ndio zinakaa ndani na tumbili, na ameharibu maisha ya Wakongole miaka yote. Msikubali maisha ya mwananchi wa Kenya iharibiwe kwa kufata hawa waporaji. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nani anakubali? Au wale ambao mnakubali tuunge Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mkono na Mheshimiwa Raila mkono kwa kupigana na vita ya ufisadi? Nataka nione mkono. Mnakubali? Mnakubali? Jambo lingine, mimi nilikuwa mmoja wa wale walisema tubadilishe hii katiba alafu tupitishe. Mimi nilipiga no, hata tulikuwa na Gideon kwa no. Na hao wakasema tupitishe, Orengo alikuwa kwa yes, alafu tubadilishe. Sasa Orengo anasema mimi niliahidi wananchi tuna makosa kwa hii katiba, baada ya kupitisha turekebishe. Na ndiye anasema turekebishe katiba. Na mimi sasa ninasema Orengo ni mkweli kwa sababu alisema tupitishe alafu turekebishe. Watu wengine hawataki katiba irekebishwe kwa sababu wanataka kuitumia kuendelea kupora taifa ya Kenya. Mimi nataka nyinyi mkubali tuangalie hii katiba, tugeuze, mawaziri watoke kwa MPs, executive members katika county government watoke kwa MCA, hapo juu ipanuliwe Kenya mzima, tukae kwa meza. Wewe kama ni mkweli, kwa nini unakataa Kenya yote ikae pamoja? Unataka ubaki peke yako? Unataka ubaki peke yako ndio ufanye nini? Na tunajua wale wanataka, watu wanapenda kubaki peke yao ni wale watu wanadhulumu wenzao. Only dictators want to remain alone.
Kuanzia mwezi wa 6 nitakuja tuzungumze, alafu tujipange tunatoka wapi, tunaenda wapi. Mnanielewa? Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, asante sana Cyrus Jirongo. Sasa tumebaki na seniors wawili wamalizie, alafu tuende home, si ndio? Lakini ile mambo ya pesa iko, si ndio? Ile mambo tumekubaliana leo hapa sisi sote ya kwamba ni lazima tupigane na ufisadi, haswa ufisadi ya mahindi, kwa sababu sisi kama jamii ya Waluhya tunategemea mahindi kulisha watoto wetu. Na mumeona Caleb Amisi amesema hata mimi nilikuwanga mnono, siku hizi nimekonda kwa sababu mahindi imepotea. Sisi tunasema ni lazima wale watu ambao wanaiba mahindi katika NCPB, kampuni zao zina supply hewa na wanalipwa mamilioni, lakini wanyama akisupply mahindi halipwi kamwe. Sisi tumesema tunaenda kushika hao watu, lakini jambo ambalo linanihuzunisha ya kwamba sisi tunajua huyo mwizi, lakini viongozi wetu ambao tulichagua hapa Kakamega na Western Province, kila weekend wanaenda kwa huyo mwizi kuchukua pesa kutembea nayo Kenya. Mimi ningependa kupeana onyo kwa viongozi wa mkoa wa Magharibi ambao kila weekend kazi yao ni kwenda Sugoi kuchukua pesa ya laana, ya kwamba in 2022 hao wote wanaenda wapi? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Mwisho kabisa, sisi tumesema hatupandi avocado. Avocado ni appetizer. Sisi tunapanda miwa na tunapanda mahindi. So maneno ya kutuambia kwamba tupande avocado, sisi kama mkoa wa Magharibi tumepinga hayo maneno, kwa sababu the Constitution of Kenya is here. Bwana James Orengo, mimi sitaongea mambo ya referendum, but it is important to note ya kwamba referendum haikuji ndio mtu mmoja apate kazi. Referendum inakuja ndio tupate Mkalenjin kwa meza, Mluhya akuwe kwa meza, Mjaluo akuwe kwa meza, Mkikuyu akuwe kwa meza, Kenya nzima iwe pamoja. Na sisi tumekubaliana ya kwamba timu yetu ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, Gideon Moi, James Orengo na mimi nikiwa hapo, sisi tutawapatia mwelekeo wa 2022. We don't know who the president of Kenya will be, but we know the president of Kenya will not be William Samoei Ruto. Mheshimiwa James Aggrey Orengo.
Holy fire, holy water, holy money, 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 money. Bless you with body, oh. Bless you with money, oh. Bless you with body, oh. Bless you with money, oh. Sucker, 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 baby. Sucker, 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 sucker,
Kakamega timu, Kakamega timu, vijana ria. Nitasema machache kwa sababu muda imeyoyoma, na nina salamu za Raila Amolo Odinga, lakini nitaongea. Sipendelee viongozi ambao wanauoga. Mimi sipendi. Unajua kuna wanaume wengine unaona wamevaa longi kule huko chini hakuna kitu bwana. Ama ni aje? Florence Mutua, hebu kuja hapa bwana. Unajua wakati wa resist
Florence, wakati tunataka wanaume, mimi nimeangalia wamepotea, wapatikani. Huyu amefungwa mahali inaitwa wapi? Pangani. Mpaka sasa kesi yake bado inaendelea. Amekaa kule siku 14. Na baadaye akipelekwa kotini akasema hakubali yawe makosa. Na mimi bado namtetea mpaka ashinde hiyo kesi. Na Malala pia ana kesi nyingine ambayo inaendelea hapa. Ya, sasa Malala, hiyo kesi yako pia tutaingilia. Tutaingilia. Hata Jirongo wamemtafuta, akanitafuta, nikamwambia Jirongo hakuna mtu atakufunga. Wewe umeiba mbuzi ya nani wewe? Huu Jirongo kuna wakati mwingine tulikwenda Eldoret. Unajua watu wanaongea sasa. Kuna wakati tulikuwa na mkutano tumeita kule Eldoret. Tunataka watu wajitokeze kule Eldoret. Na mimi nikaenda pale na viongozi wengine. Walipoona polisi wakatoroka, tukabaki na Jirongo na wengine wachache. Tulikimbizwa mbio kutoka Eldoret mpaka Kisumu, bado tunakimbizwa. Na tukaingia kwa magari mengine. Unajua polisi akiona gari ni gari ni Mercedes, saa ingine wamepotea kichwa, wanafikiria hiyo Mercedes ndio wanafuatilia. Wanaenda huko Kitale, wanafikiria Jirongo ameenda Kitale, kumbe tumeenda Kisumu. Kwa hivyo sisi tunataka, unajua sasa hata vile tunasema 2022 mambo bado. Bado kuna vita hapo mbele. Na wale ambao wanataka viti, mimi nimeona wakina Shikuku wanataka viti, na Shikuku walikuwa ni wanaume. Kuna mzee anaitwa Masinde Muliro. Tulienda na Masinde Muliro kule Kamkunji, mzee ambaye amekomaa. Tunaenda na vijana. Na tunataka wa vijana wajitokeze, wanajitokeza, lakini viongozi hawana. Lakini wakiona wakati wa uchaguzi wanasema mimi nataka hii, mimi nataka hii. Mambo bado. Tunafanya mchango kwa wafanyabiashara hapa. Tunataka tununue basi. Kila mahali nimeenda leo watu wanalia kidogo, na tunajua polisi wanafanya kazi, lakini tunataka polisi pia watambue kazi yao vizuri. Kwa sababu hapa Kenya, kama leo nimeona, nimesimama pahali pengine kule Bondo, polisi anamsimamisha mtu yuko kwa bodaboda, kwanza kumwambia ni shida gani ama ni makosa gani. Anasimamishwa, anauliza wewe jina lako nani? Hiyo ndio swali ya kwanza. Umetoka wapi? Na wewe ni Mjaluo ya kule Bondo na polisi ametoka kule Pwani, anasema wewe unatoka wapi? Sasa nikija Kakamega nimuulize Mluhya unatoka wapi? Mimi pumbavu nimetoka Siaya kuuliza Mluhya umetoka wapi? Alafu kidogo, hebu lete kitambulisho. Mambo ya pikipiki bado, eh? Hebu lete kitambulisho. Eh? Ukitoa kitambulisho anasema wapi driving license? Maswali hiyo moja kwa moja ukiuliza, ukimaliza hiyo maswali makosa itapatikana ambayo ukiangalia katika Traffic Act huwezi kupata hiyo makosa. Lakini pikipiki imewekwa ndani, hiyo biashara imekwisha ya siku hiyo. Sasa tunasema, me I respect the police force. You cannot have a country without a proper police force. But we want them to do things in accordance with the law. Msisumbue watu. Kwa sababu mkianza kusumbua watu, wanaona hiyo serikali inatusumbua. Sasa hiyo crown hiyo umevaa ni crown ya wananchi. Kwa sababu katiba ina ama ni aje? Yeah, kwa sababu wakati wa utaambia petroli hakuna, hakuna askari ya kutosha.
Na hiyo lazima turekebishe. Na tunaheshimu kabisa. I am one as a lawyer and a senior counsel, I respect the police and I respect the rule of law. Lakini hii msako ambayo inaendelea kutoka Migori, leo imetoka Migori. Nikianza kuongea tuulize mambo ya polisi wanatusumbua kwa njia. So nataka, unajua nimeishi Tanzania mimi. Kuna wakati nilikuwa Tanzania, ukinywa kinywaji kidogo, polisi wakija akisema, ndugu, maliza, maliza, maliza kinywaji chako, naomba nikupeleke katika kituo. Lakini maliza, usiwe na haraka, tutakusubiri wa. Alafu moja kwa moja unapeleka upande kwa kituo, unaelezewa makosa. Kwa sababu the police is a service. The police ceased from being a force into a service. Na hiyo mambo imewekwa kwa katiba kwa sababu kuna kitu juu yake. Jambo langu la pili ni hii, na nataka niseme mambo mawili ya muhimu. Kenya tumefika wakati ambapo tutaanza kutaja watu majina, kwa sababu unajua hata hii mambo ya mahindi ama mambo ya sukari tunataja watu wadogo wadogo, lakini wenyewe hawatuwataji. Kule Afrika Kusini, rais alipokuwa anaonekana ni mtu ambaye ameingilia ufisadi, hata si serikali chake, akaenda nyumbani. Sasa hapa Kenya wale ambao ni wafisadi wakubwa sana, na mimi najua tumeshikana mikono na Uhuru Kenyatta, lakini wale wafisadi na yeye sana. Na mimi huko kwa Senate tutaanza kutaja hizo majina kwa mambo ya mahindi na mambo ya sukari. Kwa sababu kuzungumza hivi tu mambo ya mahindi na nini, na Gideon, hata wewe nataka kura yako kwa mambo ya mahindi. Ile ya nini haraka ilipita, lakini ya mahindi nataka kura yako. Upige kura na mimi na Cleophas Malala. Ili tulikuwa na Gideon kule Eldoret, na wakulima walikuwa wanajua sisi tunajua cartel, pengine ni nyinyi. Wazee wakulima wanasema moja kwa moja kwa sisi. Sasa hiyo mambo ya cartel ya hizi mambo ya ufisadi lazima tuwataje, awe nani ama awe na cheo gani. Jambo langu la mwisho, kwa sababu lazima tutoe pesa. Mimi nasema hivi, watu wa Kakamega, hii vita tumepiga miaka nyingi, na sasa tumepata daraja ya kuleta mageuzi ya kudumu, mageuzi ya kudumu. Na Raila Amolo Odinga wameshikana mkono na Uhuru Kenyatta, na sisi tunakagua kama kushikana mikono ni ya uongo ama ni ya ukweli. Na unajua ukiona Rais of the Republic of Kenya Uhuru Kenyatta anaambia Raila, anaita Raila ndugu yangu mkubwa, na yeye ndio ni rais, na anaita Raila ndugu yangu mkubwa, my elder brother, kama kuna makosa nimekufanyia unisamehe. Na unapata polisi akipata Raila anazuia njiani. Hiyo neno hiyo umesikia kwa Uhuru Kenyatta si mambo ambayo unaweza kuchezea. Alafu Raila pia anapinduka, anaenda anaangalia Uhuru Kenyatta anasema my younger brother, my younger brother, kama kuna makosa nimekufanyia uniachie. Na yule mwingine anakaa pale kama sanamu, sijui yeye ni ndugu ya nani. Si mliona hiyo? Sasa kama kuna mtu anaenda kule Sogoo, sijui inaitwa nini, Sugoi, huyo ni mpumbavu ambaye hajui nchi inaenda wapi. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kuna tofauti ya mjinga na mpumbavu. Afadhali uwe mjinga kwa sababu unaweza kusomeshwa ukapata kujua, Lakini pumbavu hata ueleze mara 10 hawezi. Kwa hivyo huko ukienda, unajua watu wa hapa Kakamega na huko Busia tunapenda ugali sana. Na mimi hata kuna wengine ambao ni makasisi wakisema Orengo funga macho tuombe, na unakula na mtu ambao ni mlafi. Usifunge macho kwa sababu ukifunga macho ukimaliza maombi upeleke mkono kwa sahani, hakuna ugali umeenda. Kwa hivyo mimi naomba kwa wakati huu, we are going back to the referendum. That is a matter of fact. The question of the referendum is unquestionable, and that's the message that Raila Amolo Odinga has told me to bring to Kakamega. To bring a change to the constitution of Kenya, the 20% that was not changed, to be changed so that we have a new Kenya for new people, where the people will be sovereign. Kakamega nataka niseme, mseme, we the people. We the people. Ukisoma katiba ya Kenya imeanza na we the people. Hii ni jamhuri ya watu wa Kenya. Na hata sasa wakati tulisema ya kwamba tunafunga njia, tunafunga. Unaona vile tulifunga njia na hatuogopi. Mimi kama Orengo hakuna jela sijalala hapa Kakamega, nimewekwa ndani. Vihiga nimewekwa ndani, Kisumu nimewekwa ndani, ukienda hata Pwani nimewekwa kule ndani. Na mimi ni mabusu ambao najua haki yake. Ukiniweka ndani kwa sel, huwezi kunipeleka kotini bila kula boflo ile ya asubuhi, kwa sababu hata hiyo ni haki yangu na silii. Kwa hivyo mimi nasema na Gideon, I want to say you are in the team, ndani ndani kabisa. Musalia yuko ndani ndani kabisa. Lakini in this team, I want you really, if you are fighting for Kenya, don't start talking about leadership until we show the people the way forward. Unajua hata Uganda had a president called Idi Amin. To being a president is not the most important thing in the world. There are some presidents in this Africa. Hata mimi Orengo nikikutana nao nasema huyu wamemtoa wapi? He does not deserve to be a president. Yeah. So in Kenya we are making a mistake of electing people kwa sababu tunajumuika nasema huyu anatosha. Anatosha namna gani? Kuna watu ambao hawatoshi. Hata kwa bunge kuna watu tunao kwa bunge ambao hawatoshi. Na hiyo ni ukweli. Tumewachagua marais wengine hawatoshi. So we must be careful as the people of Kenya to elect those that are going to give respect to the Republic of Kenya. Kenya inastahili heshima. Na Kenya haiwezi kuwa na heshima kama serikali haiheshimu wewe mwananchi. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo. Nilipata habari kidogo kupitia Baba Oparanya, amesema baadaye alikuwa ametoka nje kidogo, mambo yake itafika hapa, and we want to say a word about Oparanya. Kakamega, in terms of leadership, Governor Oparanya, he has become an example. He has become an example. Najua kuna shida. Najua kuna shida. Lakini ukipata Kenya yote inajumuika mpaka hapa. Hata siku ile tulikuwa hapa, Oparanya nakaa na rais mpaka karibu saa 7 saa 8 ya usiku. Kwa sababu ya heshima ambayo mnampatia Oparanya. Na siku ile rais alikuwa hapa amekaa na Mudavadi na Kalonzo na Raila wamekaa pamoja. So tunataka hiyo heshima kabisa kabisa. Kakamega hoye! Basi asanteni sana, nitatoa hela zenu. Asante.
Asante kabisa. Sasa mwisho, kabla tuanze harambee yetu, tunataka kwa shangwe na vigelegele tukaribishe Mheshimiwa Chief Guest, Party Leader wa KANU. Hebu tufanye jogoo, jogoo, jogoo. Jogoo, jogoo. Gideon Moi.
Ewa. Chebo kapchi. Chebo muren. Lakwani bunu koi.
Asante. Bas, viongozi ambaye wako hapa nami wote, wananchi tukufu, Murembe, Murembe tena. Niko na furaha tele kukuwa pamoja nanyi hapa Kakamega. Niko hapa kwa sababu ya rafiki yangu Senator Cleo Malala. Seneta tumekutana na yeye huko bunge in the Senate na tukaanza urafiki yetu huko kwa Senate. Kitu tu ningependa niwaeleze, uko na senator ambaye ni shupavu, senator ambaye anawapenda, senator ambaye anawatetea huko kwa seneti. Pongezi nyinyi wakazi wa Kakamega, hukupoteza kura zenu kwa kumpatia kura Seneta Cleo. Nimejaribu ndugu yangu. Unajua sijui Kiluhya. Ile tu ninajua wakati saa zingine niko huko ndani kwa bunge, mimi naitiza kukunywa chai. Unajua mimi ni Mkristo. Mimi nasikianga Cleo Malala akisema rera amalua. Sijui hiyo ndio nini.
Mambo Mbaya. Mambo Mbaya.
Hiyo ni kuchekesha nyinyi tu. Yeye ni Mkristo kama mimi, si ndio? Lakini tumekubali leo jioni tuko wapi? Signature, si ndio? Ndio yeye ni sponsor wetu sasa huko leo. Basi sitasema mengi kwa sababu imesema yoyoma. Yangu tu ni kuwaeleza na kuwasihi, tafadhali mandugu zangu, wakati huu si wakati wa siasa. Wakati huu ni wakati ambao tuhakikishe kwamba maslahi ya wananchi imetimizwa. 2022 ni bado mbali. 2022 ni neema ya Mwenyezi. Kurukaruka ya nini? Mungu mwenyewe anajua na nyinyi wananchi unajua. 2022 itafika ndio itakuwa nyinyi utaamua. Nani mwingine? So kazi yetu sisi zote kama viongozi kufanyia nyinyi kazi mpaka 2022 na uone ukweli, si ndio? Ni kweli, tufuate hiyo njia. Lakini nyinyi unajua by that time itakuwa very clear, itakuwa wazi, itajileta yenyewe.
Yango tu ningependa niunge mkono vile viongozi hawa wamesema. Kama viongozi tuunge mkono Rais Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa ile handshake kwa kupigana na ufisadi. Hiyo is our duty. That we must. Na ninaunga mkono hata wakina Tire na wengine kutoka bonde la Ufa ambao wanatetea wananchi kwa hii ufisadi ya mahindi. Na viongozi wetu hapa hata kwa Western tujiunge mkono, tusaidie rais kwa kupigana na ufisadi. Hakuna kitu kingine. Pia ningependa niwaeleze hivi, county government, Governor Oparanya amejaribu yale ambayo ameweza, tumshukuru. Senator ambaye ako hapa ndio anahakikisha kwamba pesa iletwe. Ile tu ningependa kama waseneti tuhakikishe kwamba tumepanda pesa, tuchukue juu yale ambayo tunaleta nyumbani, sababu hiyo pesa ambayo tunaleta Kakamega House, Clio analeta Kakamega haitoshi kwa mahitaji ya wananchi. So tunataka kutetea huko kwa seneti kwamba we raise the bar, wapate hata huko kwa Narok, kwa Baringo, Busia, tuhakikishe kwamba wamepata pesa ya kutosha, alafu unaweza kuhudumia wananchi. Yangu haitakuwa mengi leo, ile ningependa niwaulize kitu kimoja. Ninawasihi kwa unyenyekevu, unipatie ruhusa nifanye kazi na viongozi wenyu. Tufanye kazi, lengine tutaona huko mbele. Na nimeona hapa wakati watu walikuwa nasimama hapa, nasikia wale ambao wameingia jela, mama ndani, sijui nani ndani, Jirongo ndani, Malala ndani, huyu Olakena karibu ataingia ndani, ile maneno ya Mao, Orengo ndani, Ouda ndani, Amisi bado, Kajwang' Kibaranga bado, Osotsi bado, Elisha bado, na mimi bado. Lakini sijui leo tukifuruga huko signature, sijui tutafanyaje. Lakini tukae ile njia, hapana, hatutaki kuingia ndani. Hata mimi pia ningependa niulize wa polisi, tafadhali uende polepole kwa hii mandugu, watoto wetu, vijana wetu ya boda boda, tafadhali sisi tunahakikisha tutafuata sheria na hata nyinyi fuateni sheria na tuende polepole kwa hawa vijana. We do not have an alternative for them to do. Wakitoka kwa hii kazi tutachukua hawa wapi? So itakuwa shida kwa kila mtu, kwa society. Hapana, tuende pole pole. Kwa sababu ya saa, kesho niko kanisa huko Khwisero, wananingoja. So tafadhali wacha nifupishe ile yale ambayo ningependa niseme, lakini ninahakikisha Mungu akipenda nitarudi. Alafu tuseme yale yote kinaganaga, tufuruge furuge, tupepete maneno. Sawa? Mungu awabariki. Wacha sasa tutoe pesa. Imefika saa ya pesa. Wapi wapi ile ile? Ehe, ndio. Ndio, ndio. Mungu awabariki.